Haribu usalama wetu.
Na mpango wa IEBC wa kuwasajili wapiga kura wanaoishi nchi za ng'ambo inakabiliwa na changamoto na uhaba wa fedha. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Moses Sunkuli amedokeza kuwa walikuwa wanalenga kuongeza nchi zingine 16 katika kuwezesha Wakenya kwenye nchi hizo kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ila bajeti yao ikapunguzwa. IEBC vilevile ilikuwa inapendekeza bajeti ya shilingi bilioni 5.2 na bunge likaidhinisha shilingi bilioni 400 tu. Sunkuli alikuwa anazungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu mustakabali wa Wakenya wanaoishi ughaibuni.
Requested for 500 million. However, we have been allocated 400 million to see to because this to in the next financial year. And even when it comes, it comes late, and we are given towards the end. And that is why you realize that so far we have not been able to begin diaspora engagement, because the funds usually come towards the later part of the budgeting cycle. Our target is to get everybody on board. All those that we are targeting, because those countries that we are moving to have an upward of, say, 400,000 Kenyans. And therefore, if it were possible, our target is to get everybody on board.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa.